Figisu zilimuondoa pale Msimbazi, serikali iliamuru makocha wa kigeni waondoke. Inaelezwa kwamba ikibidi tumuite tu Naby Camara JR, kwa nadai kwamba kwa wale wahenga wenzangu, hili si jina geni pale Msimbazi. Kwenye miaka ya mwaka 1974 mpaka 75 alishawahi kufika Naby Camara mwingine aliyehudumu kama team kocha kwa muda mchache aliotumikia Simba kwa nafasi ya mwalimu. Kila mmoja aliamini kuwa sasa Simba inakwenda kutoa ubingwa wa Afrika. Kukumbuka alifika akaikuta Simba imetoka kucheza nusu fainali za klabu bingwa Afrika chini ya mzawa Paul West Gwihava. Figisu ndizo zilimuondoa pale Msimbazi kufuatia serikali kuamuru makocha wote wa kigeni waondoke mara moja baada ya mgogoro wa Yanga ule wa mwaka 1974 mpaka 75 mpaka 1976 uliozalisha Pan Africa, japo kuna za ndani zinazoaminika kuwa ule ulikuwa ni mpango maalum wa kuzipunguzia nguvu Simba na Yanga baada ya ile game ya Nyamagana. Kumbuka kule Simba nako ilizaliwa Red Star, tuwaachie wenyewe. Swali ni vipi mgogoro uwe wa Yanga halafu mpaka kocha wa Simba aondolewe? Figisu haikuanza leo kwenye taifa hili la Kinjekitile Ngwale. Anyway, dunia ni duara na huwa inazunguka kwenye mihimili yake. Naby Camara amerejea tena na huyu ameikuta Simba iliyofika fainali ya CAF Confederation Cup. Ni imani yangu ametumwa kuja kusogeza hatua nyingine mbele ya huyu ni fundi anayekuja kufunika maufundi. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Aliweza kufunguka mdau akiwa anamtofautisha Naby Camara.